The tidings have not been kind to the Gikomba market traders. While they leave the market for their homes each day, hoping their wares are safe, unexplained fire incidents have often consumed their hard-earned investments. In the latest incident, a raging fire consumed their stalls and everything they owned. The pain of their losses weighing down heavily on their hearts. They gathered in groups, watching the hungry flames reduce to ashes everything on the path.
Gari za zimamoto zikikuja wanasema hakuna maji, maji haitoshi. Kungekuwa mahali pengine wangeweka ndege.
It's been 12 hours since the fire broke out here at Gikomba market. Some of the traders so traumatized to even speak to us, but those who can, they're saying that they do not understand what the source of this fire is. They're saying they continue to count the losses.
Hapo ndio mali yote iko hapo, unaona moto. Na sikufichi wa mama wale wote, vijana, wazee, tunafanya kazi hapa, siwafichi. Wengine mtasikia wako hospitali. Kwa ajili tunafanya na maloni, hatuna hizo pesa. Wacheni, tuko na uchungu, uchungu kabisa.
Mama Sarah Njeri has been a trader in second-hand clothes for 22 years now. She says she has lost property worth 5 million shillings and now knows not where to turn. She and other traders do not know the cause of the fire.
Hatujui kama ni mambo ya kusosana, juu watu wengine wanasema ni watu wa siasa, wanasema ni serikali, wanasema kuna barabara inataka kutokea huku. Sasa tunauliza, jameni, si wangetuambia na watupeleke mahali?
The best thing, ile kitu tunaweza fanya ni kualika serikali kuja hapa na itafute kiini haswa ni kwa nini hii moto huwa inatokea mara kwa mara.
Deputy President William Ruto, who toured the market in the afternoon, promised compensation for the affected traders.
Mahasla wengi na masafara wengi, watu wa kuuza viatu, watu wa kuchoma mahindi hapa, watu wa kuuza kuku na wale wengine wote ambao wanafanya biashara hapa. Mimi nataka niwaambie serikali hii itasimama kidete pamoja na nyinyi. We are going to get a lasting solution. We are going to bring, tutajenga permanent structures ili tumalize hii maneno ya moto.
Yet another fire tragedy, another loss of painstaking investments relied on by hundreds of families. For how long will Gikomba traders feel the heat of these losses? Sam Gituku for The Big Question.